Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo kikosi hiki tunaona kinaelekea katika usajili wa dirisha dogo, ambapo usajili huu tunaona utafunguliwa katika mwezi huu wa 12, na kikosi cha Yanga tayari kuna baadhi ya wachezaji wameshapewa mkono wa kwaheri, kwa maana kwamba mikataba yao imeisha na wengine wameweza kuvunjiwa mikataba kutokana na kuwa watomvu wa nidhamu, ambapo siku ya leo ndani ya Top 5 Media tutakwenda kukuambia orodha ya wachezaji 7 ambao wataondoka Yanga katika dirisha dogo la usajili, ambapo sababu nyingi zimeweza kutajwa za wachezaji hawa. Kwa sasa Yanga Sports Club wanahusishwa kumsajili kiungo machachari Fabrice Ngoma, ambapo kiungo huyu anatajwa kwenda kuimarisha safu ya ushambuliaji ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, huku Yanga vile vile kwa sasa ni miongoni mwa timu ambayo inataka kwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa sasa vile vile wanahusishwa kumsajili mchezaji wa klabu ya soka mshambuliaji kutokea katika timu ya soka ya APR iliyopo katika nchi ya Rwanda. Hapa tukienda kumwongelea Jacques Tuyisenge mwenye umri wa miaka 30 anahusishwa kutua ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga katika dirisha dogo la usajili, ambako kwa sasa ni majina mawili ambayo yameweza kusisika, Fabrice Ngoma pamoja na Jacques Tuyisenge. Tukiachana hiyo basi, kikosi cha timu ya soka ya Yanga kimepanga kuwaacha wachezaji 7 katika dirisha dogo la usajili. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye tayari ameshaachwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ni golikipa namba 2 Ramadhani Kabwili. Ramadhani Kabwili kuna utovu wa nidhamu ambao ameweza kuufanya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, na mabosi wa Yanga wakaweza kukasirika kwa kitendo ambacho mchezaji huyu alichoweza kukifanya. Kwa hiyo Ramadhani Kabwili akaweza kupewa mkono wa kwaheri na mkataba wake umeweza kuvunjwa ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Na Yanga kwa sasa wanaangalia moja kati ya magolikipa wenye uwezo mkubwa nchini Tanzania, basi watakwenda kumsajili katika dirisha dogo ili aweze kumpa competition Djigui Diarra. Ukiachana na Ramadhani Kabwili, mchezaji wa pili ambaye tayari ameshaondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ni Ditram Adrian Nchimbi. Nchimbi ni moja ya winga mshambuliaji aliyetokea Polisi Tanzania na kujiunga na kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Kwa sasa anahusishwa kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi, vile vile anahusishwa kusajiliwa Geita Gold. Kwa hiyo Ditram Adrian Nchimbi ameweza kumaliza mkataba wake na Yanga, na Yanga wakaona hamna sababu ya kumuongezea mkataba mwingine. Kwa hiyo Ditram Adrian Nchimbi tayari ameondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Mchezaji wa tatu ni Adeyum Saleh Machupa. Huyu ni fullback namba 3 kutokana na Yanga Sports Club kuwa na mafullback wawili wanaotumia mguu wa kushoto ambao wote wanaimudu namba 3 vizuri. Basi Adeyum Saleh mkataba wake umeisha na Yanga wakaona hana namna ya kumwongezea mkataba. Adeyum Saleh Machupa ambaye amekutana na changamoto ya David Bryson, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Yasin Mustafa. Kwa hiyo mchezaji Adeyum Saleh Yanga amemaliza mkataba na Yanga hakupanga kumwongezea mkataba mwingine. Na mchezaji mwingine wa nne ambaye Yanga Sports Club amemaliza mkataba na ataondoka katika dirisha dogo la usajili ni Paul Godfrey Boxer. Paul Godfrey Boxer ni mmoja wa mafullback ambao tunaona mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara hajabahatika kucheza mchezo wote. Kwa sasa Paul Godfrey anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Geita Gold. Vile vile Adeyum Saleh naye pia, wote hao wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Geita Gold. Huyo ni mchezaji wa nne Paul Godfrey ambaye ataondoka Yanga katika dirisha dogo la usajili, na hao wachezaji wanne watakuwa wachezaji wa kizawa ambao wataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga katika dirisha dogo la usajili. Vile vile kuna wachezaji watatu wa kigeni ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ambao wataondoka ili kuweza kupisha sajili nyingine ziweze kutua ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Mchezaji wa kwanza wa kigeni ambaye ataondoka ni Heritier Makambo katika dirisha dogo la usajili. Fahamike Heritier Makambo kwa sasa ameweza kuandikia uongozi wa Yanga kuomba kuvunja mkataba kwa sababu hapati nafasi ya kucheza. Za ndani kabisa unavyoambiwa, kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Mohamed Nasruddin El Nabi ndiye aliyemkataa Makambo na kudai kwamba yeye hakumsajili Makambo na alimsajili Fiston Kalala Mayele, ndio maana Mayele anapata nafasi sana kuliko Heritier Makambo. Kwa hiyo Makambo ameweza kuondekea uongozi wa Yanga barua kutaka mkataba wake usitishwe na tayari anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya AS Vita iliyopo nchini Kongo. Ukiachana Makambo ambaye ataondoka katika dirisha dogo, mchezaji wa pili wa kigeni ambaye anatajwa kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ni Mukoko Tonombe. Mukoko Ticha Tonombe kwa sasa amebakiza miezi 6 ili mkataba wake uishe ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, na Yanga wamepanga kumuuza katika moja ya klabu kubwa kutokea katika nchi ya Morocco, RS Berkane, ambao wameonyesha nia ya kutaka sahihi ya Mukoko Tonombe. Kwa hiyo katika dirisha dogo Mukoko Tonombe atauzwa RS Berkane. Ukiachana na Mukoko Tonombe, mchezaji mwingine ni Yacouba Sogne ambaye amepata majeraha ya mguu, yani katika goti lake aliweza kwenda kufanyiwa operation Tunisia, na mchezaji huyu kwa sasa anauguza majeraha yake. Yanga wanaweza wakamwacha katika dirisha dogo na kusajili mchezaji mwingine abaki akiuguza majeraha yake, lakini Yanga wataendelea kumtibia nafasi yake, wanaweza kumchukua mchezaji mwingine ambaye atakwenda kuipambania Yanga, kwa sababu ukiangalia Yanga baada ya dirisha dogo wanakwenda kushiriki Mapinduzi Cup, Yanga Sports Club wanakwenda kushiriki mashindano makubwa ya ligi kuu, bila kusahau kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na kikosi kipana, kikosi chenye wachezaji ambao ni kamili. Bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 7 ambao wataondoka Yanga katika dirisha dogo, tukianzia Ramazani Kabwili, Ditram Adrian Nchimbi, Adeum Salema Chupa, Paul Godfrey, Heritier Makambo, Mukoko Ticha Chombe na Yacouba Sogne. Bwana, hebu dondosha maoni yako katika orodha hiyo. Ni nani ambaye hakustahili kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.